Nayo, sababu si wateja subira hatuna ile kitendo, yani subira tu, subira kwetu sisi hilo halipo, halipo kabisa swala la subira.
Mm. Mm. Hakupo.
Sasa subira ni ibada tu, ila sasa si ndo hatuna ibada hiyo.
Subra ni ibada tosha, najua.
Hakuna mteja mwenye ibada hiyo ya subira.
Madawa noma.
We madawa achana nayo, yamelanika, yani achana nayo kabisa.
Eh?
Hauna subira, hauna trust, hautrustiwi, hauaminiki, yani acha. Sasa siku ya kwanza nimepewa viatu, biashara nzuri tu mwanangu, pea zake kadhaa kanigea, nimepanga vizuri, nimesafisha vizuri mtaani pale nini, nasikilizia, nimechunga chunga na wewe mpaka jua chunga chunga jua mpaka jua linazama. Nikakusanya nikaona twende tu, labda kesho voa nitaweza nikauza. Ikaja siku ya pili, chunga tena chunga chunga na wewe, hata atibu bwana, sio kama hivi biashara hii tena. Mimi basi bwana, yaani mnapigwa na rosto, hata hela kwenda kununua kete upati. Mimi nashinda bwana, biashara ikanishinda bwana, nikakusanya bwana, mwanangu, zaga yako uuze hapa, sio tabu, wewe ushazoea mwenyewe na una watu wako.
Mzigo wako huo.
Wewe ukuuza pea mbili tatu, ile hela yenyewe ya pea mbili tatu wewe unaweza ukakaa nayo wiki ile ile hela ya pea mbili tatu ile 300 si 500, ukiuza viatu hapa 500, ile 500 anakaa nayo hata wiki, hana starehe yoyote.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ile 500 nikiipata niseme ndo nipate mimi 500, yaani siku mbili tu imeisha, au siku hii moja tu 500 yote tunaikaanga tupa.
Kwa hiyo kipondo kile kimemsaidia kanyoka,
Oya, kile kipondo kile alichokutana nacho tu na mamako, utafunzwa na ulimwengu.
au ndo anasema usipofunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu.
Yule alifunzwa na ulimwengu, alikutana nao ulimwengu kweli, alikutana nao ulimwengu wewe, alikutana na ulimwengu kweli, ukamfunza bwana. Hawajaijai tena ninavyokuambia, shehe wangu, tunapiga story tu.
Alafu hujaniambia wale jamaa wale Pagadi.
Pagadi wale Pagadi, si nilikuja nikakutana nao huku nini, wakati ninarudi hiyo Bongo, hiyo wakati nakuja Bongo nitakuhadisia huko bado, hiyo wakati nitakuja Bongo ndio nitakuhadisia hiyo.
Eh. Ah, bado kuna show ya Pagadi. Ah, sawa. Ah.
Umeona sasa? Kwa alipokutana nayo pale mwenyewe ikabidi anyoke, akawa tena madude ndio biashara wanetu wanapendeza na nini, wanakuta ile mtoto anauza madawa nini, kafunga dundo kali nini, ile anavimba naye, lakini hela yake ile inabidi uwe mvumilivu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule yeye akaona ile mikimiki, alafu na yeye mwenyewe chafu ndio, lakini akaona mama maji hayo marefu.
Mm. Jamani, tunapenda kukumbusha kidogo, wakati TYRESE anakunywa maji hapa, anashusha koo kidogo yake sawa, kwamba jamani, tunaomba sana mtusapoti kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Tunaomba sana ya kwamba muweze kutudhamini au kutusponsor ki namna moja ama nyingine, ili mradi kipindi chetu kiwe kinakwenda viral, pia kina watu nakijua. Lakini sasa kwa sababu ya kuweza kununua bando kwa ajili ya kuweza kurusha kwenye YouTube pia channel yetu, yani kurusha vile vipindi vyetu, kwa sababu kunahitajika bando, na pia kunahitajika bando kwa ajili ya kukaa live pia kama hivi bando, unavyojua kwamba Afrika nchi yetu za Tanzania kwamba huduma za GB ni gharama kusema kweli. Kwa hiyo tunahitaji sana kwamba basi mtusapoti kwa namna moja, hata shilingi 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000 ili tuweze kununua bando. Lakini hizi simu sasa hivi nimezizima hizi simu, kwa hiyo namba zangu huwezi ukatipata sasa hivi kwa sababu na rekodi kwenye live ya TikTok na pia kwenye kurekodi kwenye YouTube pia. Kwa hiyo namba zangu ni 0713 21 24 34. Hiyo ni namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba zetu za kuweza kutuchangia, kutusapoti kuhusiana na kipindi hiki cha Maisha Ughaibuni. Tusapotini jamani. Unajua hakiwezi kuenda kipindi bila kuwa na masponsa.
Masponsa na masponsa wadau.
Ndio maana napenda kurudia mara kwa mara. Wewe hata kwenye ma TV mtu anafungua, Bakhresa mwenyewe akafungua TV yake, lakini bila kutangaza haiwezi ku channel yake Azam ikaendelea.
Yeah.
Umeona? Alikadhalika hivyo hivyo Wasafi, alikadhalika Crown FM, ndugu yangu Alikiba. Kwa lazima iwe kuna support fulani ama kila namna moja nyingine, ili mradi kipindi kile cha redio kiwe kinakwenda hewani kutokana na support ya watu mbalimbali. Kwa hiyo tunaombeni na nyie muweze kutuchangia ili tuwe tuna sapoti ya kuweza kuendeleza kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, ambayo namba jamani, chukue namba ambao wa TikTok pia andika hapo chini ili watu wengine waweze kuona namba yetu pia. Namba ni 0713 21 24 34. Narudia tena namba yetu ya Tigo ni 0713 21 24 34. Na pia tuna namba yetu pia ya Voda M-Pesa ni 0756 21 24 35. Majina yatasomeka ni Sefu Suleiman na Sefu Hamisi Suleiman. Hayo ndio majina ambayo ya kuweza kutuchangia mchango wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo tuendelee pale sasa, dogo ashakupiga story sasa, tuwe na maisha mengine sasa, tutoke kwa dogo sasa hapa.
Ehe. Dogo pale sasa alinipigia story sasa, mimi ikabidi pale tena nichukue zile hela kule tuligiwa 3,000 3,000 kule na yule mwanetu tulomfikishia ndugu yake kwa 3,000 3,000.
Ndugu yake.
Nikaona hapa haina haja ya kuchukua guest wala nini. Nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza, lete 3,000 yako na wewe bibi lete 3,000 yako, na tukao pale na 9,000. Ile 9,000 hapa nikaona hii hapa hii, sikilizeni wanangu, hapa tuachane na maisha yale ya nje. Hapa sisi tunaenda ndani straight. Tukachukua chumba pale cha randi 2,000 2,000. Tukalipa mwezi mmoja. Kule unalipa mwezi, yani unaingia wewe mwezi wako umeisha unatoka. Ndani unakuta kuna kila kitu. Ni mwezi tu unaingia, ukitaka unalipa kila mwezi au yani mwezi tu ule pale. Tukalipa 2,000 ya kwanza basi. Tukaingia kwenye kiroom chetu, tuko watu watatu. Mwanangu Uche kama kawaida anaangusha chini, mimi nipo juu au sometime moja sisi tupo chini, mwanetu yupo juu. Tukachukua chumba pale pale town. Kuchukua chumba chetu pale town sasa siku hiyo napigiwa simu na baba yangu mkwe ambaye mama yake eti mpaka nasema baba yake na Candice. Anampigia simu Candice. "Eh, vipi uko Jobegi huko, upo kwa nani?" "Ah, bwana mimi nipo Jobegi kule kwa baba watoto wangu." Ah, yani wewe akawa sana mkaripia sasa. Bado tu bado uko naye tu, ushapata matatizo lakini bado tu ushakuwa bado tu unaendelea tu na huyu na madawa wako. Na hivi mzee kaongea ongea sana mashiti, kaongea ongea sana mashiti, unajua mimi nakuhitaji uje nyumbani, nakuhitaji uje nyumbani. Ah, bibi bwana bibi sije. Ikawa maelewano mazuri kwenye simu, ikawa bibi akazima simu. Kuzima simu akatoa laini, akaweka, bwana weka laini yako bwana, mimi naona wananichanganya tu nyumbani. Basi sisi tunatumia kielfu ngapi chetu, 8,000 ilibakia tu 7,000 hivi laini tunatumia mdogo mdogo. Siku hiyo mzee kapanga safari ya kuja Jobegi kuja kumfuata binti yake. Siku hiyo mzee kaulizia ulizia kaulizia, maana alikuwepo anajua huyu binti yake si mtu wa madawa wa tiki, akawa anaulizia wavutaji vutaji tiki madawa, anatembea kwenye magoli yale ya mateja wa madawa, akawa anamtafuta, jamani, mimi namtafuta binti yangu yuko hivi na yupo na jamaa wake, jamaa wake yukoje? Jamaa wake yuko hivi. Ah, wengine kuna jamaa mmoja hapa ana demu wake white hivi. Bibi ukimuona kama vile Alicia Keys, Candice unaona kama Alicia Keys.
Daktari.
Kama vile vile Alicia Keys, paka macho meupe kama paka vile vile Alicia Keys. Huyo Candice nywele oye kama chocolate kama ala
Sasa mtoto wako atakuwaje mwanangu? Mtoto wako bomba tayari.
ala la la kama
Wakiwa kiume naye unajua.
una ni Candice nimezaa naye Jasmine wa kike.
Ah, tabii basi je nikose hapo.
Oya hatari, oya Jasmine ukimuona mwanangu we Jasmine hatari mwanangu. Achana Jasmine, huyo Raimu mwenyewe wa kwanza acha. Mtoto rangi imetoka, yani mtoto Beyonce si Beyonce, yani na kama Omario, yani leo kama Omario yule dogo kwa Brazameni, kama Omario ni Nyamwezi, unajua zile mama Mbrazili, baba jitu jeusi, wewe basi jitu jeusi basi.
Chocolate. Vitu jeusi eti.
Umeona bwana, mzee akawa anaulizia ulizia kwenye magoli pale pale Jobegi. Sasa kuna muda mwingine tunaenda kununua madawa nini, watu si unajua wanatuona. Nikienda nini sasa tunakumbatiana hapa bwana, kuna mwamba mmoja anakujaga mweusi mweusi, yule mwamba si Nigeria yule mwingine. Watu wengine hawana uhakika na sisi, wanatoa maelezo. Mwingine si Nigeria, mwamba yuko hivi hivi, ndio yule ndo ana demu mweupe. Ah, mwanao yukoje? Ana macho kama ya paka. Ah, basi ndo wale jamaa bwana naonaga mitaa fulani. Basi wakaulizia ulizia wakaulizia ulizia, mwisho wa siku bwana wakaonyesha sehemu ambayo tunaenda kununua madawa asubuhi. Kweli siku hiyo tunaenda kununua madawa asubuhi, tumeamka tu mwana na nini, ah, kaambia bibi nisindikize leo.
Chini tunaweza tukachukua kazi pale chini afu tunarudi. Hiyo tunaenda tu kuchukua kazi tu mwanangu. Serikali mzee kaja nayo. Woo! Vose wewe, yani Vose wewe, Vose vamshi na vamshi na squad, yani kama twenzetu polisi. Vamshi na squad. Kashuka yule mzee, kamchukua yule demu, kamuingiza kwa huku, mimi nikaingiza upande wa pili huku, mlango ukafungwa, gari inaondoka. Sasa mimi nimeshikwa na bumbuazi pale, na watu ni kawaida tu, hali ile ni ya kawaida tu kwa pale South Africa.
Mm.
Unashangaa tu gari imekuja ghafla, yani matukio hayo, yani papa mtu ghafla tu gari imekuja ikachukuliwa mtu kaingizwa kwenye gari na nini, ni kawaida tu, watu hawana haja ya kushangaa wala washangai sana.
Mm.
Sasa mimi nikaja kushikwa na bumbuazi pale, sijatolewa kwa juu, sija nini, afu unashangaa tu ile mgeni, afu watu hawajavaa wako za kiraia na nini. Ndio baadaye sasa ndani bwana gari, wewe kwa nini umeondoka wako na wewe kwa nini unamharibu mtoto wetu? Mimi sasa ndo naambiwa. Kwa nini unamharibu mtoto wetu na nini? Si mtoto asikie nini kwa sababu ya wewe ndio unamvutisha vutisha madawa si mpaka na apate nyumbani anasahau kwao si na nini. Basi tukafika, kumbe ndo tunapelekwa kwa dingi. Tumefikishwa mpaka kwa mzee wake na nini. Safi sana bwana mzee, nashukuru sana. Mzee kaambia bwana wewe ndio hapo tena agano na wewe mwenzie humo humo kwenye gari na nini humo tena hamtoki. Gari iliingia ndani, tupo uwani tena geti limefungwa. Unajua bwana hiyo sasa ule mjengo mimi sikujua ni wapi.
Wapi hiyo? Mm.
Kwa sababu gari iliingia tu kwenye gari, chuma pale tena ikatoka, mzee sikujua pale alipofikia ni wapi.
Mm. Mm.
Mpaka kesho sikupajua pale.
Mm.
Lakini tulifika gari chuma ilienda mpaka ikaingizwa ndani.
Mm.
Tukawa tumeingia ndani, geti limefunguliwa, tukawa tumeingizwa ndani. Ndio mzee sasa kuingia mule ndani sasa ndio anamuona sasa mzee. Anaambia kabisa sasa wewe muage mwenzio kabisa, wewe si ndio wewe mwenyewe ndio mume wako unamsikia, amwage kabisa. Tunaondoka. Leo ndio siku ya mwisho unaona naye tena. Ah, bibi pale tena kilio mwanangu. Bibi anaanza kulia. Candice akaanza kulia pale, mimi nikamwambia bwana sikiliza. Mimi na wewe tunawasiliana kama kawaida. Huyu mzee wako hawezi kuwa, hofu ipo kwangu mimi tu. Kwa wewe upo mikono salama. Yule hawezi.